Wazazi na walezi wametakiwa kuondoa muhali inapotokea tatizo la udhalilishaji na badala yake kuwa tayari kusimamia kesi hizo. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA kinaendelea kutoa elimu juu ya vitendo vya udhalilishaji kwa wazazi na walezi ambao wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kusimamia kesi zao. Akizungumzia suala hilo, afisa wa kitengo cha masuala ya udhalilishaji Zaina Abdallah Salum anasema wameandaa mikakati ya kuonana na wakuu wa mikoa, makamanda wa polisi na mkurugenzi wa mashtaka ili kuondoa changamoto zinazohusu kesi za udhalilishaji nchini.
Tumeweza kujiandaa katika masuala makuu, naweza nikasema matatu, kulingana na hizi changamoto katika siku ya leo hizi ziweza kutajwa. Mojawapo ni kwamba tumepanga mpango mkakati wa kuonana na hawa ma RCs, wakuu wa mikoa, ambapo lengo letu kuu ni kwenda kuzungumza nao kama wao wakuu wa mikoa wanachukuliaje haya masuala ya udhalilishaji kwanza katika mikoa yao, tukizingatia wote kwa upande wote Unguja na Pemba. Kwa hiyo tunataka tukakae nao tuzungumze, tuone wao kama wao wanachukua hatua gani pia hizi kesi zinavyozidi katika mikoa yao.
Hata hivyo, anasema TAMWA inaendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya vitendo vya udhalilishaji ili kuhakikisha vitendo hivyo vinaondoka kabisa visiwani Zanzibar.
Lakini pia kikubwa zaidi tunafuata ule msemo wa Mheshimiwa Rais kwamba elimu bado endelee kutolewa. Kwa hiyo sisi kama TAMWA tumeshaanza na tunaendelea kuendeleza swala la kutolewa kwa elimu kwa jamii hususan na masuala haya ya udhalilishaji, ili hata wao wenyewe pia huu muhali waweze kutoa.
Kwa upande wake, afisa wanawake na watoto wilaya Magharibi A, Sabra Mwinjuma Mgeni, anasema elimu inayotolewa na taasisi mbalimbali inasaidia jamii kuwa na uelewa inapotokea vitendo vya udhalilishaji, pamoja na kuwataka wanajamii wasifiche wahalifu ili kuondoa kabisa vitendo vya udhalilishaji nchini.
Elimu inatolewa kwa wadau mbalimbali, wanaharakati mbalimbali, tukija viongozi wa dini, tukija TAMWA, wasaidizi wa sheria, wanawake na watoto, na imradi watu wanaingia katika jamii kutoa elimu. Kwa hivyo tutasema kwamba jamii wamefahamu, kwa sababu yanapotokea haya matokeo hawakai kimya, wanapeleka katika vyombo vya sheria kuwatolea taarifa.
Kwa upande wake, mwanamtandao wa kupinga vitendo vya udhalilishaji mkoa wa Kusini Unguja, Hija Masudi Ame, anasema changamoto kubwa iliyopo ni ucheleweshaji wa kesi hizo, tatizo ambalo hupelekea wahalifu kuzidi kufanya vitendo hivyo.
Tunafahamu kwamba kesi nyingi sana zinatokea na tunakutana na waliofanyiwa vitendo hivi, wahanga, tunajaribu kukutana nao na kuwaongoza, lakini kinachotuvunja moyo mpaka sasa hivi kwamba ule muda ambao tunaotaka au wananchi wanaotaka au serikali iliyosema kumalizika kwa vitendo hivyo vya udhalilishaji, lakini bado imeonekana kuwa ni changamoto, na vitendo hivi vinatokea, lakini vinakaa sana katika kupatiwa hukumu yake.
Baadhi ya mzazi wa mtoto aliyefanyiwa kitendo cha udhalilishaji akapata fursa ya kutoa maoni yake na kusikitishwa na udhalilishaji aliofanyiwa mtoto wake, pamoja na kuiomba serikali kuchukua hatua za haraka kwa wafanyaji wa vitendo hivyo vya udhalilishaji.
Wakamchukua, namwona kila wakati ule dokta anavaa glavu anatupa, anavaa glavu anatupa. Nikasema kulikoni, wanaitana mpaka wanaume wamekwenda dokta. Sasa wananitizama kwa jicho la chini, nikasema pana namna hapa. Kutoka pale dokta akanambia, mama mzazi njoo. Uhakika mwana ulomzaa au kuna mtu umemshikia? Maana kuna wengine watoto hawawataki, wanasema kwamba nkamatie kesha tena basi hawamshughuliki. Nikamwambia mimi huyo ni mwanangu niliyemzaa, nimemtoa tumboni na watoto 6, mmoja akafa kwa 7, lakini huyu ni mwanangu wa halali niliyemzaa mwenyewe. Basi mtoto wako kaharibiwa mbele na nyuma. Kama serikali inavyowakamata watu wakahutumiwa wakafungwa, kwa hiyo na hawa wazalilishaji nao wachukuliwe hatua.
Mafunzo hayo ya siku moja yameandaliwa na TAMWA Zanzibar na kuwashirikisha wazazi, maafisa kutoka ustawi wa jamii, maafisa wanawake na watoto na waratibu wa kupinga vitendo vya udhalilishaji. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.